Kufikiria kama nitakuja kuongea vitu vya kumwataki Baba Levo, lakini amenikosea.
Pole sana, pole sana. Pole sana.
Amenikosea.
Pole sana. Nyamaza, nyamaza mama, nyamaza. Nyamaza, ndio maisha. Unakutana na changamoto nyingi sana mjini hapa.
Ananifanya naishi maisha magumu kweli.
Msanii ambaye alikuwa chini ya Baba Levo of course. Leo tuko naye kwa ajili ya kupata vitu vingi sana, kwa sababu hatujui ni kwa sababu gani yuko kimya na inavyosemekana ameondoka kwa Baba Levo. Sasa shida ni nini? Oti, inakuwaje?
Fresh mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Masharti magumu ambayo yalikuwa kwenye mkataba ni yapi?
Ya kuwa ukitaka kuvunja mkataba unatakiwa ulipe milioni 50. Yes.
Vile baba, fundi majumba, diwani. Na wakati unasaini mkataba mbele ulikuwa unaambiwa unasainiwa chini ya lebo au chini ya nini?
Ilikuwa yani ule mkataba una lebo my dear.
Kwa maana Baba Levo alikuwa anatumia janja janja tu.
Labda yani hamna lebo kabisa.
Okay. Wakati unachukua zile hela, labda unampa hela, mlikuwa mnaandika sehemu kwamba nimempa Baba Levo au utafungua madai ya vipi?
Yani ni hapa tu sijae na simu nadhani. Nina message zote. Mimi nilikuwa ninatoa pesa kwa sababu ya nilikuwa naamini zaidi kwenye mkataba. Ashawahi kunipiga, yani ashanipiga kibao. Sitaki kuelezea sana. Ila ashawahi kunipiga sana.
Ulifanya nini?
Nilikuwa studio nadhani hiyo siku. Nilikuwa studio siku ya kwanza ambayo alinipiga. Nilikuwa studio, tumerekodi ile mapiano. Sasa kuna kitu ambacho alikuwa amekiongea, mimi nilikuwa sijakisikia. Wallahi sikuwa sijasikia ameongea nini. Nikashtukia tu kibao pap.
Mbele ya watu.
Usoni Bob alikuwa Bob Junior, walikuwa wakaka kama wanne hivi. Da, iliniuma. Niliumia, nikaenda nje nikalia. Bob akaja, akanifuta machozi, oti pole, hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo yani
Asa anakuomba msamaha baada ya hapo au ni imeisha hiyo?
hajawahi.
Alafu baadaye maongezi gani yanaendelea kati yao na yeye?
Utafanyaje? Utakasirika ikifika wakati hivyo boss.
Kwa mfano kesi ambayo unaenda kufungua unaweza kaunganisha na hivi?
Vyote.
Tapi ulikuwa unapigwa na ushahidi wa kupigwa nao?
Yes. Wapo watu ambao washawahi kushuhudia.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi moja ya sababu ambayo nilisikia pia kutoka kwa Baba Levo mpaka kusababisha wewe ukajiangua tukiacha hizo ngoma ni kwamba alikuwa anakutaka kimapenzi.
Mimi ndo nilikuwa natoa hela.
Kwa hiyo ana hela nini anakuvutia waya tu. Oti. Mtuwe ngapi hapo?
Nitoe 200,000. Ambia Baba Levo mimi nimeumia lakini bado unanifokea. Kweli? Sio hivi na hivi na hivi. Akaniacha hapo hapo. Nikamwambia mimi sina nauli hata kwenda nyumbani. Saidia tu nauli. Sina nauli, siwezi kukupa nauli. Utajua mwenyewe huko huko ulikopata ajali. Waje kulipa hela waliokugonga. Nikasema sawa, nikaenda zangu kumuomba, nikaenda kumuomba nani Romi. Yes, mama yake shida alikuwepo. Nikamwambia Shem, naomba nisaidie nauli. Pole umeumia hivi na hivi. Alikuwa na kama hivyo anapewa pesa, anakula, kwa sababu ilifika wakati ananiambia wote natakiwa tufanye collab. Tufanye collab na Zuchu, tufanye collab na Rayvanny. Wanataka shilingi ngapi? Milioni 2, milioni mbili mbili. Namwambia baba watu anatoa hela. Umeona, nampa, anakula.
Na zinatoka kabisa hela.
Anatoa mwenyewe message nazo, mimi ndo namtumia yeye, namtumia Baba Levo. Hela hii hapa. Usitume milioni 1, tuma nyingine. Nini, unajua Zuchu hivi na hivi na hivi. Ni msanii mkubwa hawezi kukubali. Na chukua nyingine tena namtumia kwa macho yangu.
Okay.
Umeona? Kwa hivyo vitu mimi nafika wakati unaniuma, unamwachaje mtu ambaye unaona kwamba umemharibia kila kitu. Mimi nasema ameniharibia kwa sababu kama ningekuwa sijafika, labda sijafanya mapiano au sijafanya mziki, nisingekuwa na maisha haya kabisa. Nikwambie bro. Ningekuwa na maisha mengine ambayo nafanya kazi zangu hivyo, lakini ulipo umefanya kumshawishi mtu achukue pesa zake zote aziwekeze kwako, labda tuende hivi tuende hivi. Anapokuja labda wewe ndio umemsababishia huyo mtu afanyeje? Yule mtu ambaye alikuwa anamsupport anatoa pesa kimaisha ya kawaida na maisha ya mziki apotee, unakuja tena unanitelekeza.
Mnyama wa
Mimi naweza, yani I say baba bro, sijisikii vizuri. Na ndio maana nasema hivi lazima nimfungulie kesi. Yaani namfungulia kesi naenda kudai pesa zangu milioni 12 Baba Levo anilipe. Nishawahi kuaga karibu na Rayvanny kidogo kwa kutaka support kufanyia. Alivyojua tu akamwataki. Tena mtandaoni alimpost tu sio nini. Yaani unajua akasu anafikiria vitu vingine au nini.
Aliandika nini?
Kuna kipindi aliandika sikuogopi sijui hivi na hivi hivi na hivi, afu baadaye akafuta.
Kwa ile post ilikuwa na kuhusu wewe.
Lakini sasa mtu wa aina hiyo ambaye ukitaka kufanya kitu labda anakuataki haraka, anakimbia kwa wale watu ambao labda anahisi kabisa wao wanamsupport, kwa hiyo anajua na wewe tena kusupport yeye. Kwa hiyo naamini kupitia mwenyewe kama riziki ipo na nitaweza kufanikiwa, basi nitafanikiwa. Ila kinachoniuma zaidi nimepoteza, yani nimepoteza pesa nyingi
Pole sana.
kwenye upande wa muziki. Milioni 12 kwa watu wengine ni ndogo sana, lakini kwa maisha yangu na familia yangu ya umaskini ni pesa nyingi kwangu, pesa nyingi sana. Hicho kitu kinaniumiza.
Okay.
Na kama watu wataniataki kwa nini nimefanya hivi, wanisamee tu, wanisamee. Sikuwahi kudhamiria, sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuongea vitu.
Pole sana. Pole sana.
Sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuongea vitu vya kumwataki Baba Levo, lakini amenikosea.
Pole sana. Pole sana. Pole sana.
Amenikosea.
Pole sana. Nyamaza, nyamaza mama, nyamaza. Nyamaza, ndio maisha. Unakutana na changamoto nyingi sana mjini hapa.
Ananifanya naishi maisha magumu kweli.
Okay, pole sana.
Wanakuja kunisaidia watu ambao
Pole, pole sana. Pole. Pole sana. Pole, pole, pole.
ni watu, mimi wala sio muongo.
Pole.
Sijawahi kufikiria kuja kumdanganya au kudanganya au kuongea. Wako watu ambao wanaelewa na watu wa karibu wako wananielewa tu vizuri ninachokiongea na maanisha.
Pole sana.
Kuna watu wanajua kiasi gani niliacha maisha yangu ya kawaida bila kujali chochote, nikasema acha tu nifanye muziki.
Pole.
Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Labda la mwisho, yuko karibu sana na Diamond. Au kuwa na ukaribu na Diamond, labda anaweza akakushika hata mkono kidogo.
Diamond nishawahi kukutana naye mara nyingi sehemu tofauti tofauti, lakini sikuwahi kwenda direct kumuomba eti kuomba support, kwa sababu kwanza nilikuwa ninaogopa hayo mazingira. Yani kwanza Baba Levo mwenyewe tu angeona hivyo asingependa. Huwa anapenda kusema ukifanya hivyo ni usnitch, sijui anaita hivyo.